Where was I before that lady came and disturbed my head? I was telling you about the church. Anene ni maraheo milioni 2. Wacha tu niwaambie washirika, na najua of course leo nitakimbizwa sana because of saying that. Hata nimeachilia kapicha kengine akakuwa kawachiliwe. Anene ni maraheo milioni 2, inyu mugakorwo mukihura ruhi. But let me tell you something. If MC Chris kama akina Githaiga wangeitikia kuingia box, not because ati MC Chris is a leader of Gen Z ama hata hiyo vitu ya sisi kwa sisi. Nobody is a leader of such things. Those things ni watu wanasikizana. But do you know what would have happened kama tungekubali? I would have started preaching the Kasongo preachings here. By Sunday tungekuwa huko tukifanya hivi bendera hivi, na Chris angekuwa hapo mbele, sisi wote tungesalimia mkubwa, tungeintroduciwa, but we refused. And I thank God, hata nikiwa malaya, hata nikiwa mbaya, hata nikiwa nini, nigoretwo na hinya munene muno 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 wa kunisaidia kuona vitu zenye haziendi vizuri. That night after the service, even before the service, tulikuwa tumekaa na Priscilla wa Imani, alikuwa nyuma yangu. Priscilla akaniuliza, "Githaiga, is everything okay?" Nikamwambia Priscilla tunyamaze. It was a time watu wa nduthi walikuwa wamekuja wakafika hapo mbele. It was a very dramatic thing. So after that nikaona maybe Priscilla, I don't want to tell her because yeye ni wa church. Sitaki kumwambia, kuna vitu siwezi ambia Priscilla Kenya naona. So who did I call? My partner in crime. Nika call Kioi. Kioi, yes, tulikuwa church, yes. What did you see? Akaniambia, "Githaiga, ni kama pesa imemwagwa huko." Nikaambia Kioi, you are thinking as I think. Kuna watu walikuwanga wanaongea and I was very interested to listen to them. A nominated MCA is coming, anaongea for 30 minutes, 25 minutes, telling us about a certain MP ambaye ametupea kisiagi. You remember nilikuwa nakataa mambo ya kisiagi? Tumesikia mambo ya kisiagi. Hii kisiagi mkiangalia, na leo muangalie vizuri. Nikakuja hapa nikawaambia that man ana eye kukuwa the replacement of Kindiki in Mount Kenya East as a next DP. And you know siasa ni siasa. Unaweza kuwa hapo kuwa mjinga ukidhani tu you follow siasa kwa Citizen.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ukiwa na miaka 20, 19, 21, vaa hizi, vaa zikae hivi, toa hii mkonyo yote ikuwe nje. There was a time akina Hana were doing that. Today she cannot do it. She's a mother. She sees her position na anatulia. Kuna siku Merelida tulikuwa tunaona mkonyo, leo haezi toa mkonyo. Ikifika miaka ingine, vaa wig, tengeneza kamkorogo vizuri, vaa ka dress kasuri, you will attract good men because they are seeing wewe penye umefika unafaa kuwa hivyo. Wasichana wadogo wa miaka 20, vaa baika, vaa ukanui, you know that one is allowed. Huyo ako naive, anatafuta tu, anatafuta tu, lakini ukifika miaka ingine, ai, miaka ingine nitawapeleka kwa lesson. Ule mama ya mkorogo anaitagwa nani? That woman of mkorogo anapeaga very nice advice, and I see her, I meet her every time. She is ever classy na si msichana mdogo, and hata ukimuona, hata wakienda pale wasimame pale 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 Koinange, msichana wa miaka 20 atabebwa mara moja, Mishi atabebwa tano, huyo akiwa amesimama, because she's a lady who knows how to, ana hata anajieka. Atusimamishe Mishi Brown na msichana wengine naonaga hapa, please. That lady will take it. That is how you know you are. Hata usimamishe Mishi na Ntansora, Mishi ataenda mara tano awache Ntansora hapo akitegea akitega. Unajua wale wanajua Kenya, you know what, she is honestly very decent. Kuna tumiaka tukifika be decent. Lakini msichana mdogo wakae tu, hiyo hajaka hana shida. Lakini kama mimi ningekuwa msichana na miaka 30, nikuje hapa na mkonyo iko nje, njoke na mkonyo haha na ndio na miaka 30 sasa ningekuwa na watoto watatu. Sengine kuwa mwanaume inasaidia. Njoke na kamkonyo haha miaka 30. I'm telling you, hata nishapata makunyansi kwa tubo, nishapata nini shita what I'm getting them.
Right now ni kama nataka, kama natega, I supposed to najieka vizuri na kana, you know, ni kama saisi, okay, ni kama hivi miaka yangu uone nikivaa nguo za Tizian. Naona ka fashion ya Tizian nikuje nazo, suruali nivae huku chini ya matako ni ama nikuje na tufinyasa tungine kana indo ingi bag ciikiragwo ni anake na nifanyange hivi hapa. You know. Please. Please. Miaka ingine ikifika tunaitikia. Hata mimi naitikia tu nimezeeka. Uranyona na kakofia huko muthenya? Kakofia hivyo nakuja hapa na tudevu. In fact hii ndio inakuwaga dressing mirror yangu nyinyi. Kabla muingie watu 10 nafanyaga hivi ehe. Hivyo hii imefe. Sasa hiyo nianze kufanya kama Tizian. Kuna marashi ya shingo, kuna marashi ya makwapa, kuna marashi ya mguu, kuna facial, kuna kingine kanapakagwa hapa kama kanapakwa kama na tube, kanafanywa hivi, kanafanywa hivi, tena naoga, tena narudi tena kwa maji, tena nashukua kingine, tena nafanya hivi, tena naoga, tena narudi tena, tena. Excuse me. Excuse me. Penye nimefika sasa ni kuchukua kabuti. Njoe gabuti njuke nako haha ndĩke ũguo hua. Njuke ndĩmwĩre mũrĩega. Period. Period. Haya. No really, please, kila kitu na miaka yake. Kairitu, sikwambii kinyasa ni baya na mapaja si baya, mapaja ni yako expose. Lakini usivae hiyo kanyasa alafu kuja hapa. Nini ngui, tano ndi maraya. Mimi sinaga nini? Mimi sinaga, I don't have how to hide, especially on my people. Mimi sijui kudanganya na sijui kuweka mtu because anyway, mimi have been worst. Thank you. Nimesikia good. Good, good, good. Hiyo kapicha ya kinyasa ende utumie boyfriend. Ukipata hata kama ni wa Kisumu, ende utumie boyfriend. Lakini sasa kwa profile eka kapicha kazuri demiwa na wig. Enda kwa Rakeli akupee kawig hata kama ni ya 5,000 ulipe polepole. Ukarihaga matano matano. Every week 500. Within 10 weeks uko na kawig. Hiyo kawig yako vaanga. Piga profile picture. Vaa tena ukienda birthday, profile picture birthday. Ukipata mimba, vaa. Uende zile photoshoot za kina Hannah Benta za mimba. Ukipata indo ta icio, ako unakaeka vizuri. The other days shanua kanywele ama endea kawig kama hii ya kapunye ya plastic. Ni gwashiki. Etagwo atia? Enda huko uchukue kawig ya plastic. That's good. The other days you can wear kawig ya 600. Are we good? Haya, twende naro. Amesikia. Si yeye peke yake nilikuwa naambia. Unajua nilikuwa naambia watu wote. Si yeye peke yake nilikuwa naambia. Tiwe ngwiraga wika Sonia. Ngwiraga andũ aingĩ biũ. Hi kababa, hi. Hi Gitungati, niko poa. How are you doing? Ati akipata mimba fuda. Anaweza pata mimba ende inaitwa nini ile bump? Inaitwa bump photoshoot. Mimi vitu zenye naonaga na Gen Z wa siku hizi guys. Mnaenda kupiga picha mimba kia, but it is good. They want to ban TikTok. No, it's a report that was sent on Parliament yesterday and it recommended the banning of TikTok. They said that TikTok is putting up things that are very gross. Inaonyeshana mapornography, inaonyeshana nini. But TikTok is one of the most regulated apps. The only problem they have is that TikTok has the ability of talking to many people. Nimekaa hapa 10 minutes already, 1.4 thousand people are listening to me. That is what they fear. Go to X. Kuna baka profile, baka wako hapo na mapicha wakikurana. Yeah, here is it can only happen once. Na ni watu wa America na accounts zao. They come akina Steve Nice wanaleta wasichana hapa wakionyeshana matiti, then kule kwa parliament inasemekana Kenyans wanaonyeshana matiti online. Na ni akina Steve Nice with the American accounts. Hata ya Kenya ikibaniwa, ya America haiwezi baniwa. Ni thaa ici ona ndingĩoya njohi. Nikishukua pombe hivi, nionyeshane hivi kupita once, warning. Kupita twice, banned. That is it. Na hiyo ni pombe. Go to Telegram, go to other platforms, but they really fear this platform because this platform is spreading information very fast and we are heading to elections time. I like, ndio maana nilitajwa jana, nilitajwa jana parliament. Mulisikia? Nilitajwa jana.
Billy, sitoki hapa kama sisalimiwi, hata usitoke. Jana nilitajwa parliament na parliamentarian akasema, MP akasema there is a guy called Githaiga wa Chai, when young people walikuwanga wameshikwa, I went to his platform na tukachanga 1 million shillings. So TikTok, even if you want it regulated, it's better regulated than banning, because when you ban, you're showing the young people that you're only stopping their interaction rights. Yeah, everybody has a right to interact, everybody has a right to association. Alafu kitu ingine, mimi sijui nani ana advising this government. I don't know who advises Kasongo. Kasongo, didn't you learn with which country was this enye ilichomeka kwa sababu ya TikTok? Is it Bangladesh? Don't you learn with Bangladesh? Kenya the other day was almost burning with young people because ya nini? What do you think they'll do? Nani? Even Bangladesh ilichomeka juu ya TikTok. They even removed their prime minister, wakamtembeza kwa barabara. Even Bangladesh, Nepal and Bangladesh, even Bangladesh ilichomeka because of that, if you remember well, because of people telling young people you cannot go on TikTok, you cannot do what, you cannot do what, you cannot. It's called Nepal, not Nepal. Is it Nepal or Nepal? Please. Guys, ladies and gentlemen, kuna ujinga Kasongo anakuanga nayo, especially advisors wa Kasongo, they really advise him wrongly. They are the same people who advised him achoche akina Oburu Odinga wafukuze Sifuna. Now they are crying. They are crying. Sifuna ameenda mkutano Kitengela, lazima wamrushie tear gas, lazima waue mtu. They want to intimidate him. They are crying. Now ndio walimfukuza. And Sifuna was not dangerous like 2-3 weeks ago. That dictatorship cannot work. The same advisors walimuadvise, oh, you know what? We will chase Gachagua out. Atasahaulika na one week. Trust me today, if Gachagua is back in government, trust me, Kasongo would never do anything like impeaching him. He would never repeat that mistake again. That was a mistake I know by now he lives to regret. Na hii ingine ya kina Sifuna, hii ingine ya kina Sifuna, hata hii ataishi kuregret. Ile maneno alifanya 2024 finance bill, ile kukataa kusign, ile alikataa ati ikaendelea mpaka bunge, akaforce wabunge waipitishe. You know that is where walikosana na Ndindi. After waliipitisha and they went to parliament after vita ilitokea, Ndindi was insisting, you know what, you told us as parliamentarians to pass it. We passed it for you. Now tumepitisha, unakataa kuipitisha, unataka the young people watugeukie. Ah? That is when the president said, no, the Kenya is bigger than la, wacha tui cancel. Please, they are regretting all these things. Who advises Ruto every time ana appoint advisors? Na ukiangalia advisors wa Ruto, mtoto wa Oburu Odinga ni advisor. Ule mwingine wa Amerika alikuwa anaishi na ule kiparagoto ni huyo. Akina Moses Kuria ndio hao. Moses Kuria aliresign. Sijui nani. Those are the people who are surrounding the president. They are just giving him bad advice, bad advice, bad advice, bad advice, bad advice ya kumuingisha kwa shida. So yesterday there was a bill that was proposing to ban TikTok. Nyinyi mnacheza, you people are just, you people, I don't know. Sijui, I wish I met Kasongo for a minute. I would tell him, change your advisors, period. Wabadilishe wote. We change them. Hata kama ni akina Sudi, hata kama ni nani, please, please. For the sake, because now you see, Ruto and Uhuru hawakuwa wanasikizana, ukweli ama ni uongo? Hawakuwa wanasikizana at all. Ruto, who brought the bill? The bill was brought by the executive. Some of these things are not that who brought the bill. Na nyinyi wachageni kuwa ng'ombe. Some of these things, the president hawezi kuja na bill aiweke hivi kwa parliament. The executive cannot come with a bill waiweke kwa parliament. A member of parliament cannot be threatened by TikTok existing. It's only executive nani. Hakuna siku Mutuse aliamuka akasema we are impeaching Gachagua, unless you are foolish to believe that. Mutuse did not impeach Gachagua. No, he did not. It was not him. He was only used. So wewe ukikaa hapo ujiulizage who impeached him, ni kama watu wanaulizaga wenye mnasemaga Ruto aliua, mlimuona na bunduki kwa street. Don't think like ule wa Heze Ndung'u. Don't think like Mary wa Heze. Etagwo Mary wa Heze kana u. Don't apply Mary wa Heze's brain nini.
People discuss these things, they agree on these things, then they take it on parliament. A member of parliament is not threatened by TikTok. None. None, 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 none. If anything, watu wamejazana huku. It's only the executive. What is happening on TikTok? TikTok is a platform where somebody anakaa, ana mobilize watu, wanaenda Makueni, wanaenda wanasaidia watu. Watu wanaenda watu ngiri 5, wanaenda Embu, watu wanaenda watu ngiri 5, wanaenda JCM, wanaenda kwa kina Kaluma Boy through TikTok. That is where the problem is. TikTok is an influential app. That is where the problem is. Okay? That is where the problem is. Or that is it. Hiyo mambo ingine ya kuniambia, oh, Mutuse brought impeachment. Oh, nani has brought banning of TikTok. Oh, nani has brought, give me a break. Give me a break. Okay? But how can you kubali bi kutumiwa? Look at another cow. So you think a member of parliament haizi tumiwa na executive? Ati how can you kubali? Wenye wanakubaligi na wamesoma roho, na we hata hukusoma, ndio maana uko hapo unakunywa chai, unadhani we huwezi tumika? Mwenye wewe maroya na mapasta wako huko bunge wanatumika, eh? So in your head you think Mutuse aliamka akasema yeye ndio anaenda kuimpeach Gachagua. Hii ndio akili mnatumia kuvuka barabara, mnagongwa na gari. Mimi naambiaga mtu, ambia Mungu akufungue roho ya kidani, macho ya kidani kama hijafunguka. Wisdom, kuna education and wisdom. Some of us, honestly, let's agree, some of us don't have wisdom at all. At all. And that is why you see even in the Bible, Solomon asked God for wisdom. Wisdom is you are able to tell the truth and the lie. For instance, nilikanyagwa hapa sana na washirika wengi wengi sana. Purity, na hii ukishinda hapo ukiniandikia nimelipwa, nitakutoa hapa na hiyo level 0 yako na uende. If you don't want to listen to me, you can go. You don't have to copy paste nonsense on my page. This is not your page. You have 0 followers, go talk to them in your page, okay? Honey, thank you. Haya, I came here nikakanyagwa na washirika tukiwa na Kioi. Tuliwaambia kanisa imenunuliwa, kanisa yenyu. That time they really wanted us to take the young people there. They really wanted us to take the young Gen Zs there. And some of these things, akina MC Chris na akina Priscilla, one day they'll have the courage to speak. They will speak some things. We never spoke them. But what have you seen by now? What have you seen by now? By last week, by last December, by next week, the president will be there. Now kama Githaiga tungekuwa wapole, tungekuwa hapo. Next week sisi tungekuwa kwa hao watu wamekanjwa kanjwa, wamekanja kanjwa hiyo pesa. Kuna pesa inakanjanwa, wachana na hii ya washirika ya kupiga makofi. Tumetoa milioni 2 ya wazee. Hey, amen. Kuna ingine inakanjanwa kanjanwa. But you see one thing, we had to see. Lazima tungeona, tuone hapana. We will not go that way. That day during that service, mimi sikuenda hiyo. By the way, there was a meeting. There was a meeting before the Sunday. There was a meeting on Friday, on Saturday. If I'm lying, let them come here and say I'm lying. There was a meeting on Saturday and our leaders here, na mimi nilikuwa nimeitwa. Thank God I live very far. Nilikuwa mbali sana huko kwa Masai. So I could not appear, singeweza kufika, nikasema mimi siwezi fika. Actually I had confirmed kufika lakini nikasema sifiki. I was not told the content. Then the next day kwa service nikaenda. But nikiwa nimekaa hivi, you know I'm not a fool. Wacheni niondolee huyo Dorcas. Wacheni tu niondolee saa hizi. Let me show her what I do to people like her. I just block and forget. We mama, unataka nikutukane at your age? Mama, you want me to abuse you at your age? Mama, for crying out loud. Unajua una copy paste hapa kama mjinga. Look at this woman. Kama huyu ni mama yako, please mnyang'anye simu. I hate abusing women who are old like my mother. Kama huyu ni mama yako, mnyang'anye, mtoe karibu na simu please. I don't want to insult this woman. You can see how she looks. Already anakaa mzee. Huyu haezi nipea, hakai pesa, hakai mama wa pesa. Anakaa wale wa mama wanateseka. At your age you are supposed to tell God, kuuliza Mungu kwa nini at my age siwezi fanya facial. Please. Mom, at your age, you should be able to afford facial. If you cannot do that at your age, don't come disturbing me. I still have so many years ya kufika yako and by now I can afford one. Please. Mom, I don't want to insult you. Please just stick to your lane.
Unaweza enda kwa account, kwa live kama ya Nyakwar. You can go to Nyakwar's live. Nyakwar akikutukana ni kama mnatoshana ama mnafanana. You can go to Facebook, you can go to other platforms, but here at your age you're embarrassing your children. Naweza kutukana mtoto wako a regret kutoka kwa hiyo kuma. I can describe it. Na mimi ni wazimu, naweza kuchukua mpaka picha na nikuanike vibaya sana. Nginya ciana ciaku ci regret, hadi bwana yako hata akiwa kama ako kwa kaburi ageuke arigwo kiu ni kino kia muka wakwa kirarĩrĩrio ũguo online ni Githaiga. So please do not push me that way. Mom, wacha tukanyagane na maraya wadogo. Unajua kaa ni kasichana kadogo kama kale kalikwaga. Kuna wale naweza kanyaga bila kufeel. Kuna wale najua naweza ita maraya naye aniite maraya. Lakini mama, rika yako please. I'll be abusing my mother. Okay? Nitakuwa natukana mamangu, please kaa kando. Okay, this is not your topic. These are 30 year old. Hata sijafika 30, niko na miaka 2 ya kufika 30. Okay? Niko na miaka 2 ya kufika 30. Yusuf, unauza kuma Nairobi? Oh, huyu anatafuta kazi. Nilikuwa nadhani ati kama uko Nairobi na unataka kuma, ningeshangaa mpaka Woria siku hizi wanauza kuma. Na sasa huyu Woria wanaiba. Hii si haramu? Mumefuata Wakristo mpaka siku hizi hata nyinyi mumeanza kuiba. Washa ni broke. Broke Yusuf confirmed. Nginya woria thikũ ici nĩ maraiya. Sina sema nini haram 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 nini? Where was I before that lady came and disturbed my head? I was telling you about the church. Anene ni maraheo milioni 2. Wacha tu niwaambie washirika, na najua of course leo nitakimbizwa sana because of saying that. Hata nimeachilia kapicha kengine akakuwa kawachiliwe. Anene ni maraheo milioni 2, inyuĩ mũgakorwo hau mũkĩhũra rũhĩ. But let me tell you something. If MC Chris kama akina Githaiga wangeitikia kuingia box, not because ati MC Chris is a leader of Gen Z ama hata hiyo vitu ya sisi kwa sisi. Nobody is a leader of such things. Those things ni watu wanasikizana. But do you know what would have happened kama tungekubali? I would have started preaching the Kasongo preachings here. By Sunday tungekuwa huko tukifanya hivi bendera hivi, na Chris angekuwa hapo mbele, sisi wote tungesalimia mkubwa, tungeintroduciwa, but we refused. And I thank God, hata nikiwa malaya, hata nikiwa mbaya, hata nikiwa nini, nĩngoretwo na hinya mũnene mũno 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 wa kunisaidia kuona vitu zenye haziendi vizuri. That night after the service, even before the service, tulikuwa tumekaa na Priscilla wa Imani, alikuwa nyuma yangu. Priscilla akaniuliza, "Githaiga, is everything okay?" Nikaambia Priscilla tunyamaze. It was a time watu wa nduthi walikuwa wamekuja wakafika hapo mbele. It was a very dramatic thing. So after that nikaona maybe Priscilla, I don't want to tell her because yeye ni wa church. Sitaki kumwambia, kuna vitu siwezi ambia Priscilla kenye naona. So who did I call? My partner in crime. Nika call Kioi. Kioi, yes, tulikuwa church, yes. What did you see? Akaniambia, "Githaiga, ni kama pesa imemwagwa huko." Nikaambia Kioi, you are thinking as I think. Kuna watu walikuwanga wanaongea and I was very interested to listen to them. A nominated MCA is coming, anaongea for 30 minutes, 25 minutes, telling us about a certain MP ambaye ametupea kisiagi. You remember nilikuwa nakataa mambo ya kisiagi? Tumesikia mambo ya kisiagi. Hii kisiagi mkiangalia, na leo muangalie vizuri. Nikakuja hapa nikawaambia that man ana eye kukua the replacement of Kindiki in Mount Kenya East as a next DP. And you know siasa ni siasa. Unaweza kuwa hapo kuwa mjinga ukidhani tu you follow siasa kwa Citizen. Don't follow on TV. Just think, look, read. Utaanza kuelewa some of these things. There is a very good reason. The same man alikuwa anatupea kisiagi. The same man whose sister spoke in that church for 30 minutes is the same man amejaza billboard Thika Road. Ati I'm wishing you safe travels. Billboard mwezi moja ni ngiri 200. True, uongo? Nani ameona billboard karibu na kwao? How does an MP write billboards everywhere? I told you. I told you, but people thought Githaiga ni wazimu, Githaiga tuletee hiyo, tuletewe hiyo kisiagi, Githaiga tuletewe kisiagi, Githaiga hapana, wacha. That day ya kwenda kwa kina Gift, they had planned, they are the ones to lead the msafara. Did you listen to that? Hadi Nakuru ziko. Unasikia watu wa Nakuru, hadi Naivasha ziko. Now tell me, an MP in Kirinyaga, how is he wishing watu wa Wa Naivasha Safe Travels? Because you're a chairman of a committee at transport, yes, you're a chairman. Tell me which allocation says that a chairman of transport committee ateko kwa billboard zote. Tuko na committee more than that in parliament. All chairman wa budget unaonanga akieka? Wa pub, wa affairs za ya matourist unaonanga akieka? Wa health, does he go putting everywhere, "I wish you quick recovery"? See, look at this. Fungueni macho. That is where we were being taken. I saw it and I had to speak it. Na nikajua, and listen, I only spoke it na Kioi hapa tukiwa walevi, very deliberately for less than 20 minutes. But it was enough. Ikafika kwa headquarters, wakakasirika, wakacancel mambo yao, tukanyimwa ambulance. Tulinyimwa ambulance, hatukunyimwa hiyo siku, tulinyimwa like 3 days before. Chris told me, "Githaiga, tumenyimwa ambulance, tumenyimwa hii, tumenyimwa hii." Chris did not even know what had happened. I told Chris, I know why. Chris akaniambia, "I don't know why, what's wrong?" Nikamwambia Chris, I know why. Kaniuliza why. I sent him the video of me and Kioi talking. Told him, "You see this?" Yeah, alijua tumejua. You see? Hapo ndio naye Chris akaniambia nao nashikanisha. Hapo ndio nikajua the content of the meeting before the day. Watu hawakuitwa pale mbele waongee deliberately for nothing. Uh-uh. Mm-mm. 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 Hatukuwekewa viti pale mbele for nothing. Uh-uh. Uh-uh. It was not that way. It was not. Na sasa that is what I tell people, especially watu wa kanisa. Have wisdom. Learn to differentiate things. Wacha kuenda kwa kanisa unalia ati mtu fulani amekuja hapo, amepewa ngiri 300, unalia, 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 unalia. Oh God, unaona venye Githaiga anatupiganga na maisha ya watu inabadilishwa. Oh Jehova Jireh. Sunday mnaletewa milioni 5, milioni 10. But as I tell you, behind the scenes, the big fish, everybody is going with 2 2 2. Na hata hiyo 10 ikitolewa, haujui kama inakatwa kwa ile, na you have no way of telling that that money will be used this way. But you there, praise the name of the Lord. Amen. Ndio maana unaona wanakasirika. They even calling Githaiga takataka kwa kanisa. Mnasahau preachings, mnaanza kutupasha because you know nikikaa chini hapa I can tell people the truth according to my head. Okay? Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Na watoto tithe na sadaka, of course. Of course, of course, of course. Na watengenezewe screen ya kuona mpira. Na wahubiriwe mpira. Na mathondekirwo screen hauja. Of course, wa mama zetu, Shakahola did not happen in Kilifi alone. Shakahola si ya nani peke yake. Shakahola na mambo ya brainwashing. Guys, you need to wake up. I'm not saying worshiping ni vibaya, but even the Bible said that we are supposed to learn to differentiate truth from lies, fake prophets from true prophets, because even the Bible ilitabiri kuna siku ya masiku prophets fake watakuja. If Githaiga today decided to be a pastor, in 2-3 years time, kulingana na venye mimi najua kuangalia saikolojia ya watu, nakwambia kanisa inaweza jaa hivi. Kanisa inaweza jaa hivi. Kama saizi mimi ni maraya, saizi nakuja nafanya baka naweza kuja na kindume kyangu hapa nikiambia nikiite bibi na nikae chini na niweke watu 1.7 thousand wanisikize na niwaambie wanichangie ngiri 100 na wachange. What do you mean? What do you mean? That is how walevi wanaingia kwa kanisa and they are preaching for you and you are there believing and believing. You know, faith heals everything. But deep down you are encouraging an enterprise. Na watu wengine kwanza Facebook, you know, Facebook is made of very, I don't know who Facebookers are. Ha, watu walizaliwa wakati sijui lini. These Facebookers will tell you, wacha wakuje tukule. Hata kwingine wanakulanga. Mimi nashangaa kwa nini mna act kama malaya na nyinyi watu wa kanisa. Ukiwa mtu wa kanisa, mtu ameokoka, do you think God will approve pesa ya watu iibiwe, watu ambao wako hospitali, ili nyinyi mletewe kwa kanisa ya Mungu? Do you think God will approve money meant for SHA iibiwe iletewe kwenyu?
Do you think God is happy that in Thika Town constituency kuna watoto wanafukuzwa school fees and the money given to those places as CDF inachukuliwa, mnaletewa kanisa ati nimepanda mbegu 500,000, nimepanda mbegu nono, munikumbuke hata nyinyi? Do you think God is proud of that? Why you embarrassing him? Unajua heri, okay, sisi ni maraya, okay, sisi ni warefi, sisi tunaweza enda campaign tukunywe tu, tushukue tule tukakunywe, hata tutaenda tu kwa shetani. Nyinyi ni watu wa Mungu, mnakaanga hapo, mnaomba, mnalia. Do you think God is happy akiona wewe na akili yako mtu mzima unafurahia mtu anatoa pesa ambayo ni mara tatu mara nne ya salary yake, na anatoa kwa makanisa karibu tano in a month, na anaona kabisa huoni hiyo ni wrong? Watu wanakufa Turkana, they don't have food, they don't have what, but you are there. Amen. Mbunge ametoa 400,000, amen. And then you expecting that God to think that you are very wise, and you are there telling God, give me wisdom, and you are there telling God, God remember me, God remember me, God listen to me. You are part of that. No, you are part of that. You are enabling that. There is a reason these young people died on the streets wakisema harambee in churches should stop. There is a very good reason they were going to the streets and they died in hundreds wakisema mambo ya harambee kanisa iishe, and even the president banned it because aliambiwa, na of course unajua, of course he's a consumer of all intelligence. Anaambiwa kabisa the people are not okay with this habit of going to churches because inawa expose vibaya sana. People died, people died, and then there you are, you think we have forgotten. There you are, now you are back. Oh, ni election time, mwanze tena harambee. Unakumbuka 2022 to the runner up? Unakumbuka interdenominational harambee zilikuwa everywhere? Interdenominational harambee, interdenomination, makanisa 10 zinawekwa pamoja, makanisa 50 zinawekwa pamoja. It was purely corruption. It was purely kunyonya. It was purely kunyonya. Na hawa ni maaskofu, na hawa ni mabishop. These are the people expected to take us to heaven. Surely. Ati mtu anakuja anakwambia, hapa kwa kanisa yangu niko na wagonjwa wawili wa kansa, na wewe unatangaza nimewalipia waende India. You are supposed to provide good health care for all Kenyans. How many Kenyans in Turkana have cancer? How many Kenyans in Turkana can be able to access cancer treatment? Yeye anakuja kwa hii kanisa yako hapa, anapeana pesa ya kansa because you have the crowds. Ile kanisa iko Turkana itapata lini mtu akuje huko apeane pesa ya kansa? Why can't we work on our healthcare? Hii pesa badala ya kupea individuals waende nazo India, ya kupea akina Kogi washinde wakiwasifu huku kwote, why don't you make proper healthcare structures? Why not make free education? Ili mtoto ako Thika Town ako na free education. The MP does not need to steal money to bring to a church ili aseme amepanda mbegu. And then there you are, women of God, mukipayuka, mukisema, "Hey!" Nyinyi mtaenda kwa shetani before malaya. Unaona venye Mrasha aliwadinya before adinye malaya? Mungu moja. We curia wega, aingĩ anyu mũgathiĩ kwa ngoma tũtathiĩte. Mũgathiĩ mbere, mũgathiĩ mbere nĩ wana, mũgathiĩ mbere. If you are not able to see this, then I wonder what you go to do in church. Muko na macho ya kiroho? Kana nĩ maitho marĩkũ maya muga mwĩ namo? Which macho is this you say you have? Because me, I wonder, you find big old women who have wamehonoka kutoka 1960, unakutana nao wanaongea kama wa Macharia. Ĩĩ, niĩ ndĩ mũhonoku, ndũire kĩĩrĩgĩrĩro, Jesu nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa, Jesu nĩekĩte, nĩekĩte, nĩekĩte. But you cannot differentiate, ujiulize, why am I shouting this way? My fellow Kenyans are suffering. People are dying in hospital. Young students, angalia kwa TV. Young students hawajaenda mpaka leo, hawajaenda grade 1, grade 10. Mama zao wamekosa 10,000, 20,000 ya school fees, ya uniform. But there you are getting very happy that somebody is bringing 10, is bringing watu, anapatia watu 10,000, 22,000, watu wameshamaliza shule, ati waende waanzie biashara, na yote inakunywa, na tunajua tu wanakunywa. Let us not lie. Watu wangapi umeona wakipewa Nyota?
Wakianza biashara. Don't lie. Don't lie. What is this we are doing to our people? You think God will forgive you that way? Surely. Watu wanakufa hospitali, wazazi wako hapa ghetto, people are suffering not taking their children to school. Mtu amepata points, enough points to go to a national school, lakini hapati. Thithika nginya guku aya mamurehagira. Now I know Sunday they watakuwa huko na kila mtu atatoa ngiri 300, ngiri 500. I know, but you know something, somebody somewhere hana haja ya kwenda mbinguni. Somebody somewhere is doing an enterprise. Wewe uko hapo ndio uko na haja ya kuenda mbinguni, yeye hana haja. Thi mutirago tunyuaga nao, ithi mutionaga maraya mao. By the way, whether you like it or not, that is a fact. Maraya maihũrĩtie gũkũ othe othe. I can tell you for a fact, ona kũu gwĩtagwo brotherhood kuna watu wa sisi kwa sisi. Kama nadanganya, akuje aseme nadanganya na moke mauge ni henanagia. No atumia rĩ me hau akiutanye mutingirora ũguo ũrore wega ũrore ũrĩa ahana Githaiga na nguo imunyitĩte ũũ mutiroraga wega. You are not able to see me. I came once, but ask me, nilitoka hapo na nikaenda somewhere. I went somewhere with our people na mmoja na walikuwa pale kwa brotherhood na tukaenda nao na tukakunywa. Am I lying? Ask akina Levi, ask them, ask them if I'm lying. I'm not a stupid man. Sio siku kulikuwa na mpira, si tulitoka hapo? Si wakubwa walienda Mark Hotel kukula lunch? Si sisi tulitoka? Did you see I left with a very big Prado ya white? Was it a Prado or a TX? Did you see those who saw me leaving? Did you see? Do you know where we went? To a bar. Tukakula nyama na tukakunywa na nikashikashikwa Githaiga ni nguonaga ũguo ngeciria ngerigĩrĩria ndarigwo hĩ brotherhood hĩ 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 tiga no ũrĩa ndatigire ũmaraya, tiga no ũrĩa ndatigire ũmaraya, ningekuwa matron huko, ningekuwa matron. I mean, some of these things you need to wake up and see. You just not that don't need to be a fool. And na si kila siku tunapigananga. Me, there is nothing I have to gain from that place. There is nothing I have to lose. I only say some of these things because they should be said. They should be said because if they are not said, some of you nasikia kuwapiga kofi. Nene muno tagwi. Pa, amuka seli. Ũrore wega. Rĩu hau rĩ hena mũtumia. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngena. Harĩa mũhunjia oka mũndũ oka mũkarĩra enda pale hure akupatie ngiri 10, ngiri 10, ngiri 10, unajua kwenye ilitoka. Icio nĩ njui mũkũmera mamake, mũkũmera mamake. Hiyo ndio laini ndio nilikuwa nimeambiwa hiyo Githaiga, wachana nao kwanza, don't kanyaga us that way, but that is the truth, honestly. That is the truth. Nikaambiwa mnanunuliwa, mkanikanyaga, no, he has never said hamjainunuliwa nini nini nini. Ndio hiyo. Ile ya last week ilikuwa kutengeneza barabara. Kutengeneza barabara. Ni hau Sunday tuko hapo. But anyway, wĩra witũ nĩ kwĩrana ma hau hangĩ rĩ, si kila mtu ni mtu mkubwa and we are all adults. But something I ask you as an individual, pray to God so hard. Pray to God so hard. Akupe wisdom. Once you learn to differentiate things that happen outside here, ukianza kuzidifferentiate, you'll find a truth path. Kama for instance wewe umeokoka unataka kwenda mbinguni kabisa. Unajua kuna hao watu wameokoka wanataka kwenda mbinguni kabisa. Learn, learn, learn to ask for wisdom so that you're able to tell, am I in the right place or am I in the wrong place? There is a very good reason that unaweza ona Catholic. Ushaona Catholic mtu akipanda pale mbele kwa jukwaa? Mshaiona Catholic mtu akipanda pale? Mshaona Catholic mtu akitangaza nimetoa ngiri 600? Do you know that Catholic is the home to very many politicians? But have you seen them there? Mshaona SDA wakisema Maraga, Maraga kuja hapa mbele uongee? There is a very good reason. If they are true churches, but again kuna za uongo, kuna za uongo, kuna za nini, kuna moderator please ni blokia watu wa kunyonga wote. Do I have a moderator here? Akina Aisha, Aisha hapa hatutaki kuma zako tafadhali. Aisha, enda ukanyongeshe huko. Joy Cute, enda ukanyongeshe please, ni blokia saizi. Let me help you. Joy Cute, na hii matako yako mbaya. Some of you have very bad matakos. Alafu hii si kunyonga guys, hii ni ukora. They just want to kora you. Wanakutumia mapisha. Hawa kwanza ni wanaume. You know, see men falling for these traps. Wananga watu wajinga. Joan block confirmed. Hawa watu wa kunyonga, you know they keep on coming.
They keep on coming and I want to know their intentions because they are not normal kunyonga guys. These are people seated and coordinated well. I can tell you for a fact. Hakuna siku watu waliamka wakaanza kuandikanga kunyonga inbox, kunyonga inbox. Kuna kaukora kana happen ni haso. Kuna kaukora hii si ya kunyonga. Ati watu 10 wakuja kazi. How many times have you seen those messages? Hii mambo ya kuma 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 haikuangi hivyo. There is something wrong that happening here. Kuna kaukora ka watu wamekaa mahali chini ama mtu ako na account kama 50. Some churches are the real Koinange. It's people to think and tell God to give you wisdom. Kanisa, and I'm sorry to say this. I don't like fights za kanisa, honestly. Sipendi hata kukanyagana na watu wa church. Sometimes I only get very frustrated and tell them the truth. For instance, mtu akiniambia ati mtu ameponyana ukimwi, you need to verify beyond kuambia wamama kwa verify beyond kuambia wamama kwa verify beyond kuambia wamama kwa Lord declare that time in the world, for the first time in the world, somebody has been healed ukimwi fully. We need to see somebody with a CCC number. Tunataka mtu mwenye atatuambia nilikuwa naendea dawa hapa, hii ndio CCC namba yangu. Okay? Umehang. Nimerudi. Ni mtu amenicall. Ni mtu amenicall. Nimerudi, nimerudi, nimerudi. Am I back? Is it back now? Yeah, it's back. Okay. Thank you. So guys, ladies and gentlemen, some of these things, na mimi tuambiangi because tunataka kupigana. I don't want kupigana. People tell me, "Githaiga, you fight Gathungu." I don't fight Gathungu. Honestly, I don't fight him as a person. I don't fight him as a person. I only don't want us to go brainwashed. Ni kama venye mi ni best ya Kioi, mi ni best ya Nyako, mi ni best ya Chris. Nikiona akidirect, akimisdirect watu, sitawaambia. Mimi am a friend to Lady Jacqueline. Nani aliua ile koti ya Lady Jacqueline? Si ni sisi bado? And she's my friend because I can see the intentions of this is not right. Hapa lazima uchanue watu. Huyu ana plan ku blackmail watu. Huyu mpaka kuna time Lady Jacqueline was almost bringing for us the president here, amwambia yeye ndio leader of TikTok. Ask her. Ask her. Ile vita ilikuja hapa ikakuwa thought because we don't have a leader here. People have the right of expression. Sasa tungekuwa tunakanyagwa. There was a time akina Itumbi were the biggest gifters on this app. Walikuwa na gift akina Mwiti. Did you know that was not intentional? It was not intentional. It was very intentional. It was not by mistake. It was very, very intentional. That one, it was very intentional, trying to curb these people. And I want to thank people who have stood very hard. Na mimi ndio maana na nitaishi kusema one day, one time, I will say thank you to MC Chris. Because MC Chris, hiyo nayo ikiwa ni gitungati. Huyo naye ni mtu. Priscilla wa Imani, ucio ni mundu na nuthu. Ucio ni mundu na nuthu. Kwanja Priscilla njiri niĩ Githaiga ndikwenda wana toyu. Ndikwenda wana toyu. Yeah. Hau niho ndaugire good. I wanted to know their stand. Tondu angĩkorwo nĩ twetĩkĩrire ndĩrakwĩra rũciũ rũrũ rũngĩ Sunday sisi wote tungekuwa tunaandika hapa. Tunaenda tungiri gũkũ na mabendera. Tungiri kuu na mabendera. Ni sisi tungekuwa tunawelkamiwa pale. Githaiga gũthwo ngundi yaku ya ngiri igana kana merĩ nda. Chris agũthwo ngiri ciake magana merĩ nda. Waimani agũthwo magana merĩ nda. Wengine, kuna wengine walinunulika, I know, but wenye walienda walikosa influence at all, so they have no, that is how this ended, like imeishaisha, but we want to see how much they can use them, but they cannot use them because they knew the real people walikataa, the real akina Kioi walikataa, and I thank God because of that. Ask God for wisdom. When you ask God for wisdom, he will help you. 10 bila break. Triza, ambia Mungu akusaidie bwanako aweze kusustain dakika 5. Wachana mambo ya wanaume wengine. Yeah? You are too big to be concerned about baba nani huyu ako na bibi. At least pray for yours. Pray for your husband aweze kusustain kwa kitanda dakika 10 at least ama dakika 5.
Twakorora ndĩti mũgoce na wĩ haha kumi bila break. Wako anaendanga dakika 2 na break. Eh? Kairitu, gatumia nĩkĩ kĩũru nawe? Can you pray for that? Some of you. But anyway, that is it. That is it, that is it, that is it, that is it. Wacha nimalize hii story. Githaiga umeanza siasa ya kupigana. Ndio maana unaona mi sometimes I speak very, very hard truth. Yeah, very hard truth. Hadi they don't feel ashamed texting me and telling me, "Githaiga, we meet in court. We meet in court, we'll take you to court." The reason why they do that is because they want to intimidate me not to speak. They don't want me to continue speaking. Now after this, I'll be told you are going to court. I know that. And I don't fear about it. I don't at all, at all, at all, at all. If that is a way of intimidating me, nah, it won't happen. Mimi labda muniue tu. Labda muniue tu. Na nĩ mũreciragia na mũrecũragia kwanja mũkĩhũthĩra aini angĩ a ngoma thurarĩ cia andũ. Na nĩ wega kaba mũnjũrage tondũ no gwĩngĩkira because I am not keeping quiet anytime. Kwa hiyo waigua kandra ingĩrĩra wĩra, there is no way, there is no way. We. Hey. Githaiga, what's your take? Ndindi Nyoro atakuwa running mate wa Ruto according to today's newspaper. Ndindi Nyoro is not becoming Ruto's running mate. Neither will Kindiki be. Hata Kindiki hayuko. Which paper is that? Which paper is that? I want to see their perspective about it. But he's not. He's not becoming the running mate of William. He was to be, by the way. He was. There was a time Ndindi was the one who was the Ndia MP. Mnakumbuka kuna siku Ndindi alikuwa anatayarishwa kama huyu. Mnakumbuka kuna siku alikuwa chief guest kwa kila mahali. Alikuwa anaenda kwa every UDA constituency. Alikuwa anaenda na ndege karibu tatu. Eh? Anaambiwa you are the chief guest of honor. Alikuwa anasindikizwa, alikuwa anafanywa nini? That was the time after he refused, of course mambo ya impeachment, na si mambo ya impeachment alikataa. Hakukosana mambo ya impeachment, walianzana kitambo, walianzana finance bill. Finance bill, that is where they started the issue. Mulisikia nani alisema juzi? Moses Kuria, that Ndindi wanted it signed, not because he supported it, but because he did not want parliament iekelewe shida. He really said that mumefanya hivi, you are supposed to do this, okay? Haya. The People's Daily newspaper. Okay, I look for it. I look for it. Nitaitafuta. Definitely that one is worth being checked. The People's Daily. Yeah, nitaangalia hiyo. I will look for it. But Ndindi, I don't think Ndindi is not becoming the DP of Ruto. He won't. He can't. He's already done too much damage. He's already done too much. Ni kama akina Sifuna. It's like saying Sifuna or Babu will say one, will say two term. They have already done too much. The train has left. You see, even in politics, some things are very consequential. Very, very consequential. Look at Wamuchomba. Wamuchomba goes one term, two term, one term, two term. Look at her. No serious politician will make mistakes like those ones of Wamuchomba. Look at her today. Who listens to her? Siku hizi anaongeanga kwa Inooro, mnaona kama ni dummy. Hata kitu anaongea siku hizi. You see, when you show people hauna mwelekeo na msimamo, you become redundant in people's heads. Look at these Luo MPs. Look at them. And I'm not trying to show you at a certain tribe. Hapana, but look at them. Look at people like Mbadi. Look at people like akina Oparanya. Oparanya was quoted. He was the biggest fighter of Hustler Fund. Then Oparanya akaingia kwa kiti, akaanza kutuambia tulipe Hustler Fund. You lose relevance. You become irrelevant. You lose the legitimacy. You lose everything. Ona akina Mbadi. Mbadi saizi hata anakutana na elders wa Jaluo kwa Treasury House. Ati waongee how to tame Babu Owino. You look at that. You become irrelevant because people know you for a certain cause. Once you go against that cause, you become something else in the eyes of the people. Na sio nyinyi peke yake. You betray the ground, it becomes something else. I have seen some people wakiingilia a certain girl, ako na Sifuna.
Ule girl anasema sisi ndio Sifuna. I don't know how she's called. She's called Gen Z something. Do you know that girl? Kuna msichana anakanyagwa sana. FB wapi bloggers wa Gladys Wanga na wale wa Oburu Odinga wanakanyaga sana akina nani? Akina that MCA that I don't like, anakuwa na mapua nono akileleshwa, anaitwa nani? Akina Alai wanakanyaga huyo msichana anaitwa Gen Z Badi, ati because she seemed to celebrate when Baba died. Let me tell you the reality. Unajua hii bloggers will always take advantage of everything and every opportunity and make something out of it. But let us look at reality one on one. One on one. There was a time Ruth Odinga, kwa hii mazishi ya baba, the sister Ruth Odinga, who was there with him in India, Ruth Odinga told us, Baba died knowing he is hated by young people on social media. Ukweli ama uongo? Nani alisema? Ruth Odinga. True? Ni ukweli ama ni uongo? I just want to make you, sitetei mtu, but I want us to reason that way. That is how Ruth said kwa matanga ya baba. Akasema Baba died knowing he is hated by young people on social media. Well, we did not hate Baba. We only opposed him when he did what? When he joined government with his ministers against the wishes of the young people. That is it. That even the strongest, the enigma of the enigmas, when you join a cause against the people, the people will dislike you. The people will hate you. Today, Baba was the leader of the Luo land. Luo land yote, Baba akisema wanakohoa. Baba was the leader. Luo land iko na around 2 million, 1.5 million, 2 million votes. Baba alikuwa na command almost 7 million votes. That means alikuwa na more than 5 million support nje ya Luo Nyanza. Imagine all those people. You are the leader of the leaders. But the moment you go against the people, the people will go against you. And that is why Baba said when akikufa, that is why Ruth said, Baba died knowing he is hated. Remember these young people wakienda kwa barabara. They are the ones who are telling Raila, Agwambo, this time usitokee. Let your children do your thing. You have taught us, you have fought for us. Let us now fight for you. Let us now do this for you. That is how they did. They told him that. For his own reasons, in his own wisdom, I don't want to say he did right or wrong. According to me, it was wrong because it was wrong for people to join government in the name of they want to stabilize it. Badala waangalie the cost. We did not want any Gen Zs in government. We did not want any new person in government. We told them, remove these people, put professionals. By the way, nobody, we did not even want to become president. Unaona kama tulisupport Morara Kebaso kuwa president. We did not want that. We just wanted the right country. But look, we saw as if ametake up opportunity ya kuleta akina Mbadi, akina Oparanya. What is the sense of kutoa akina Linturi ulete Oparanya? You are rotating the problems. And that is why the people said, we have a problem with this. And that is why unfortunately Ruth felt ama Baba felt akikufa alikuwa anajua anachukiwa na watoto ama young people online. Look fast forward today. Si Baba aliacha watu broad based? Si huko ndio akina Wanga wanasukuma waende broad based? Did you see yesterday ni Nyando? Did you see Wanga, Nyando, young people wakishout Sifuna, Sifuna? Muliona Tononoka? Have you seen the videos? Sifuna. Because of one thing, not because Gladys Nyasuba Wanga amekuwa mbaya. No, but because they are going against the wishes of the people. So the people wanawaona kama wasaliti wa watu. That is it. Nyinyi mnaona, unajua these leaders, they used to control our parents. They are not seeing us as if we are our parents. We are not our parents. Wazazi wetu walikuwa wanaambiwa tunaenda left, wanaenda left. Tunaenda right, wanaenda right. Today, hata mimi nikipenda Gachagua aje, there is no day Gachagua ataniambia tuende left, niende left. I have to sit down, look at it, reason, then go. If it is not making sense in my head, I'll go right.
Please. And we will do that unapologetically. Nobody is our parent. Nobody anatupeanga chakula. Nobody anatupeanga unga. We will not worship you. Young people will not worship any politicians. They will, politicians take us in the right way. If you cannot take us in the right way, we dump you.
Hey, Githaiga.
Mambo.
Poa, meet my friend Mwajuma Kibaki.
Na anafanana Kibaki. Mwajuma haye ni wa Kenya. Mambo.
Oh, Mwajuma Kibaki.
Ah, huyu ni Mwajuma nimeona. Huyu ni yule tulikuwa tunasengenya hapa. Si ndio? Ah, nimejua.
Ulikuwa unasengenya Mwajuma nini, Githaiga?
Ah, watu walikuwa hapa wanataja Mwajuma na shangaa Mwajuma ni nani? Nisa nimejua hiyo jina. People know him. Know her so much.
This is our celeb nani Githaiga. Mimi hata it's a privilege getting an opportunity to talk to Mwajuma. It's not an easy thing.
Ah, ako na 800,000 followers.
Yes.
How are you? I'm Githaiga.
Fine, Githaiga, how are you?
Yawa. Yawa, yawa, yawa. Guys,
Kwanza Githaiga fanya hivi. Request hata selfie na Mwajuma. Muombe na
Nishafanya screenshot. In fact, there is something guys, msiseme sahi. Tutaongea mambo ingine. Nimejua kitu, nimejua kuna mtu alipropose something. I will talk to you Shisha, utaniunganisha kana rafiki yako. Kuna kitu nataka tutaongea baadaye. Tutafute uga sahizi. Mwajuma hatunaga nyota sana. Lakini tunatafutaga, tunajaribigi tu.
Hata mimi sina nyota, tumekaa tu hapa na Chicha.
Hey! Amenipiga kama burukenge. Amepewa universe. Amepewa lion.
Nishamjua. Nishamjua. Nishamuona. Si yule nakimbianga huko mbio. I've known.
Alafu hii ni backup account. Main account yake ako na 2M followers. Hii ni backup.
Mnachezanga na Mondi, Mondi anachezanga Cheze basi.
Ni mbaya. Ni mbaya.
Guys, msiniaibishe mbele ya wageni.
Unaenda CS.
Guys, don't wageni.
Daktari anakata matumbo badala ya
Msitoe. Guys, na wewe msiniembarrass mbele ya mgeni.
Haya, twende nalo, tuma match kama unatuma Chicha, twende nalo.
Mnaona niko na
Mnacheza dea gani? Match gani ya dea?
Na sasa mimi niko kwa nyumba, sina kukimbia huko nje.
Si lazima ukimbie, dea mingi sana ziko kwa hiyo nyumba yako.
Si ya kuoga.
Ufanye dea. Si mtapia mimi mnanitesa.
Bora si ya kuoga tu, ingine tu yote.
Na vile wewe ni mchafu aki. Si uoge hata utakuwa umesaidika.
Sipendi maji.
Guys, let's stop, let's stop. Ana Githaiga, utaniambia Chicha asante umeniconnect na celebrity.
Si nitakwambia, si nimekwambia tutaongea na wewe. Mwambie si kwako, acha kuniaibisha kezi.
Oh, sawa. Guys, let's stop, let's stop, let's stop, let's stop.
Si kwangu ndio maana sasa siwezi kenda na tunaingia kwa wifi.
Times two.
But I can do anything else. Tumepewa hii room yote.
Times two guys, ni masaa ya unga.
Times two,
Haya, double times two.
Times two guys, tunatafuta unga.
Hey Mwaje.
Umeingia kwa moto. Kwa nini mnaniona kama naweza ingia kwa moto? Kwani mimi siwezi? Guys, ai. Nakitisha maundu. Ndi matubi no kuragura tonduri.
Si ako na nini? Ako na battalion of tappers. Huyu jamaa.
Battalion of tappers.
Ni chama.
Battalion of gifters.
Yeso.
Ni chama walianzisha ya kutap.
Everybody, let's go. Ah, thank you Simonski. Thank you Alicia.
Guys, let's go, let's go, let's go.
Kwani unatuona aje? Tunakunyorosha.
Ndio naona mnatap kwa bidii, naona ni kama chama. Hata utaenda kutap kwa mwingine ama? Waambie sasa ni gifts.
Let's stop, let's stop, let's stop. Ay, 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 my gift and wako hapa.
Hey.
Daniel Ndegwa all the way from Murang'a.
Guys, six roses.
Six roses, guys.
Game over.
Guys, six roses tuna nalo six.
Game over.
Six roses.
Roses, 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 roses.
1 2 3 4 5 6.
Six roses, six roses guys. Six
Guys, six roses.
Kama Daniel ameingia hapa, game over.
Six roses guys, four roses.
Jaka, thank you. Thank you, Shamba.
Guys, four roses.
Daniel Ndegwa kama
Four more, four more.
Guys, four more.
ameingia hapa, game over.
One more.
Joanne, thank you mama.
Roses, roses.
Three more roses.
Thank you everybody. Sedo, Teresa.
Three more.
Githaiga ameomba akalia akasema asiaibishe mbele ya wageni na mimi nimenyenyekea kwenu msiniaibishe mbele ya
Two more. Jana Nina, thank you. Two more roses.
Thank you in love.
wageni.
Thank you
Tupeane rose moja moja guys. If you have a rose guys, drop, drop.
Guys, tusaibike mbele ya wageni.
Princess, nasikia jana ulioga msichana. Eh. Jana ulioga. Unaonanga nikiteseka. Jana ni vile simu yangu ilizima, nilikuwa nataka kuona ukioga msichana.
Guys, double times Times two somebody.
Kuna 100 hujafanya.
Guys, keep tapping. Huyu ni Mwajuma. My universe.
Ah, wewe. Hakuna my universe.
Hebu tuende naro.
Ni mimi sija.
Hata sisi si washashe na donut zetu. Alicia Queen. Times two tuende nalo. Double everything you drop now double. Guys, tung'ang'ane tu.
Give me universes.
Tung'ang'ane, tung'ang'ane, we maintain number one. At least shisha. Ninabadia inafanya punishment, si ndio?
Eh, mwenye akuwa wa mwisho anafanya punishment.
Ah, hiyo shisha.
Wewe.
Shisha anaweza shikilia. Twende nalo guys, times two, times two double. Bora tusikuwe
Wa mwisho wawili wanafanya dare. Si ni hivyo?
Eh, mshindi ndiye afanye.
Eh, times two guys, double. Double, let's go guys, times two.
Yaani kuanzia
Double, times two, times two, times two, times two, times two, times two, times two.
Play on times
Washatukanyaga. Guys, twende nalo, times two, twende nalo. Simonski, thank you. Guys, we go, we go, we go. Money gun. Times two, oh yeah. Times two. Push. Twende nalo.
Guys, wanatupiga hawa wako serious guys.
Guys, hii ni kama kura. Hii ni kama kura.
Aye.
Hatushindwi. Shells.
Thank you so much. Thank you, Mike.
Wacha nifunge. Jesus. Na nimefungua madirisha. So watu huko nje wanaona kama mimi ni wazimu na wanajenga. Guy, tuende nalo.
Mike, Mike.
Let's go, let's go, let's go. 1 minute. Shell, thank you.
How are you?
Tuende nalo.
The same Mike.
Let's go.
No, thank you.
Push, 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 push. Then after game ama ni game ikiendelea?
Hapana, ikiisha alafu wawili wa mwisho wanaenda kufanya dare. Ama mnataka aje guys?
Haya. Haya, twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo everybody. Everybody twende nalo guys, let's go, let's go, let's go. Ni game ikiisha. Guys, we win. We have to win. Twende nalo guys. We have to win. Tufike hiyo 2K. Twende nalo. Lakini ni mtu akishinda na 2K. Usitupige na 120.
Usitupe rules hapa. A win is a win. Hey, huyu ametoka msitu gani?
No, one, 2000. There.
Okay. Naona mmeogopa kuoga, mtaoga cha lazima nyinyi wote.
Sasa you want us, unataka tu win na 1000 tuende kwa maji. Tutumie tu maji kwa sababu umepata 200.
Mbona unaniambia ukiniangalia mimi mdomo? Eh?
Sinajua ndio unataka kutupiga.
Susanita.
Na nitawapiga. Tumekuja hapa kupigana, tujakuja kumasajiana.
Chicha ni sosa. Guys, twende nalo 20 seconds. Mtu ako na hand heart. 100 tufike 2K. Guys, 100 tufike 2K.
Sue, save me, oh, somebody.
100 guys. Ah, mimi nasema tu 2K na sijafika. Guys, 100 tufike 2K please. Ama 2 donuts. Guys, 2 donuts. Thank you Angoi. Mtu ako na donut mbili. Guys, isiishe. Snipe 2 donuts. Guys, somebody snipe. Iko 1960. Snipe 2 donuts. Mba 1977. Ah, thank you. Haya, zungukeni hapo kama Reggio Maria hivi. Wacha niwaonyeshe. Kila ai hizi ring lights. Hivi zunguka ukirukaruka. Zungukaruka kama Reggio Maria ukizunguka kama kanisa ya ADC. Hapo kando hapo nyuma. Kama kanisa ya ADC urukaruka. Songa hapo nyuma gudundu ukizunguka. Chicha na nikuzunguka mbio. Mpaka msikie kizunguzungu. Zungukeni hapo mkirukaruka kama church. Mwajuma chukua game. Umetuma nituanishe ring light na hii ring light venye kuru. Haya, kurukaruka ukizunguka. Ehe, zungukeni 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 hivyo kama Mwajuma, good. Mpaka game ishe. Twende nalo, zunguka. Zunguka, zunguka, zunguka. Guys, twende nalo, tap tap kanyaga. Hey, at least nime have fun. Times two.
Guys, let's
Zunguka zunguka Chicha zunguka. Chicha toka kwa screen. Unaona kwenye Mwajuma yako. Kama wanaona wanajua kutap nani. Guys, zunguka zunguka. Simekaa hapa 5 minutes ukuambia watap. Twende nalo, zunguka, zunguka, zunguka. Thank you Blashi, Blashi mambo, good morning. Niko na Mwajuma, hizi ring light Mungu wangu. Ona imetokana, nimeshikilia. We zunguka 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 Chicha zunguka. Chicha wewe ni mwanaume. Kama nani anazunguka na ni msichana. Umetengenezwa na nini wewe?
Unajua ni mtu anafanyanga zoezi usiku ya kunyongesha wanaume.
Hapana, we zunguka. Kila siku unaambianga wasichana wanafanya zoezi ya kunyongesha wanaume. Wewe unanyongeshanga nani? Wewe unaonanga wasichana wote ni kunyongesha wananyongesha.
Yes,
Wewe ukinyongesha mwakio nani anakuulizanga? Guys, twende nalo. Twende nalo times 2 times 3 times 2 times 2.
Zunguka Chicha ukirukaruka yawa. Nani Mwajuma anafanya vizuri sana. Wewe unapata 60 na ufanyi dare, na wewe ndio wa kwanza kusema tufanye dare. Zunguka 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 Tuxedo welcome. Thank you guys. Mwajuma suruali imeshuka. Guys, two roses, two. Msijali na mimi natengeneza nini?
Guys, roses ni activate guys.
Natengeneza ring light.
Roses, roses. Wacha ni activate.
Guys, two roses. One rose.
Roses, roses guys.
One rose, one rose, one rose, one rose.
Roses ya watu wangu.
One rose, thank you.
Ya ni activate roses. Speed.
Guys, times two.
Activate guys.
Sasa unawagombanisha nini shisha na pesa ni yao.
Mimi wacha nishuka hapa sitawezana.
Haya, Tracy Nyawi, thank you. Thank you Tracy. Twende nalo. Guys, I'm sorry, my ring light is a fake one. So imehang. Thank you Tracy. That's why siwezi kuclap. Hizi ni gani? Guys, twende nalo, twende nalo times two. Times two double times two guys. Operation tufike 2K. Thank you so much nani. Nataka mpaka nisiwape attention. Guys, times two. Acha nishikilie tu hivyo kwanza. Times two, times two, times two, times two, times two. Wewe zunguka. Zunguka hadi ulewe. Unajua chicha, the idea of this dare is to make you uchanganyikiwe. Na wewe una take to una joke. Utatupea dare yako chicha. Nitaifanya na the same energy hivi. Utakangi kufanya dare na wewe ni wa kwanza kusema tufanye dare. Ukiwa na nyota ndio unatakanga dare. Zunguka. Mwajuma anazunguka na anapatanga universe. Nonsense. Times two somebody times two guys. Kitu moja tufike 1 2K. Guys, we at 1K. Somebody money gun moja tufike 2K. One money gun you get 2K. Zunguka zunguka. Na chicha hakuna kusema ati wacha nishuke. Hakuna hiyo tena. Pia ati kila siku kuwa na nyota ndio unataka ku exploit watu. Ati senye una utakange watu waone ukifanya dare. Respect your people. Siku hauna fanya. Siku kwa sio ndio wamekuweka A3. Fanya. Si ati wakiwa ndio una entertain wasipokuwa ndio huyuko. Fanya dare. Haya, twende nalo, twende nalo, twende nalo guys, twende nalo. 1 minute. 1 minute somebody. 1 minute, 1 minute. Hakuna speed, speed ishakuja na tukafungua. Wacheni ni deal na hii kitu kwanza as they rotate. Wamefika 2K hawajafika, hakuna mtu amefika. So sioni hata wakifika. Anyway, twende nalo guys. Twende nalo. Lakini najaribu. Twende nalo, twende nalo, twende nalo. Mume wangu asanti, thank you Tuxedo. Thank you so much. Guys, twende nalo 40 seconds. Anybody to snipe? Mtu wa snipe guys. Mtu wa snipe. Mtu wa snipe one money gun. Wafanye maombi kwanza huko. Mtu wa snipe. Leo wataokoka cha lazima. Guys, mtu wa snipe. Ai. Hii nyumba iko empty na inataka kuniaibisha. Mwajuma, si nimesikia unakuanga na my universe, lakini wewe nakuogopa tu hata saa hii. Guys, twende nalo. Wacheni niweke hii. Wacheni niweke hii ndio tu waonyeshe. Haya. Sasa imagine ningewapea dare na 1000. Guys, next tuende huko nyuma wainame kichwa chini matako juu.
Wacha ni restart ni kam.
Umetoroka.
Nani?
Wewe.
Mimi siwezi watoroka. Hata mko na nini sasa? Githaiga mwenyewe anaongea mambo mengi. Kama wale wanawake wameenda mtoni.
Wewe unaongea Wewe unaongea kidogo, unapata
Mara Mwajuma uko na kuanga na universe, ucheze tu game. Sasa unaangalia universe ya nini? Yaani wacha ni restart.
Haya.
Ah. Sasa Makithega ni mimi unataka kukanyaga na mimi ni mnyonge. Uko nasema.
Tena kucha.
Umeniambia nisijaribu kutoroka leo.
Hakuna kutoroka watu wako chicha, unatorokanga watu wako senye una nyota. Ati wacheni nishuke hapa sitawezana. Lakini ukiwa na nyota, my people, my people, my people. Oh, your people ndio nataka kuona ukiwa kwa bafu.
Kiki.
So unaona kuna wenye unajua mpaka wako hapo lakini wako gift wanataka kuona ukiteseka.
Kiki ni sawa tu.
Haya, tucheze moja kabla kama.
Sawa. Kiki ni sawa tu.
Mimi hizi ring light haki za Githurai. Chicha natafuta ring light.
Hiyo ni ya Githurai. Twitter ni hai.
Oh, kadogo nilinunua sijui 15.
Githaiga, kwani ulikuwa unasafu chai?
Yaani nilikuwa nasafu chai kwa nini?
Ulikuwa na watu wengi sana.
Tulikuwa tu tunaongea mambo ya siasa.
No.
Guys, times 3. Times 3, times 3, times 3, times 3.
Saa hii watu wako kwa Sifuna sana. Guys, times 3, times 3, times 3. Times 3, times 3, times 3. Kwa sababu
Wewe yuko kwa Sifuna?
Times 3, times 3, times 3. Naweza sema mahali niko nipate gift wangu ni wa one time ama ni wa two time kinirambi. Hiyo tu ni nyamaza. Guys, let's start.
Kwa Gladys Wanga. Sisi tuko kwa Sifuna.
Na ufichi. Oh, thank you. Thank you, Peter. Thank you so much. Guys, let's start.
Sisi tuko kwa Sifuna.
Thank you so much.
Tuko Sifunite.
Guys, we tap and share. We tap and share, guys. Let's tap, let's tap, let's tap. We tap and share, we tap and share, we tap and share, guys. We tap and share.
Nimeweza kuifikisha hivyo. Sisi ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna. Haya guys, tap tap your screens tuone nalo imerudi. Everybody tap your screens, let's go. Tapuru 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 tapuru. Everybody tap your screens tuone nalo.
We tap and share, we tap and share. Sari, mambo. We tap and share, guys.
Wewe huyu beshte yako anaitwa Mwajuma, si uniombee game moja, uniombee game moja date 7 usiku.
Nitamuongelesha tu. Mimi nitakupea na.
Eh, date 7 usiku. Niko na birthday match, akiweza kubali tucheze hiyo moja.
Guys, let's tap, let's tap, let's tap, let's tap.
Si ndio? Guys, date 7 we have a birthday. Haya, 10 roses Githaiga saidia.
We need one rosa, guys.
I'm in distress.
One rosa.
Nisaidie aje Mwangi?
One rosa.
You need advice on something or something?
One rosa, one rosa, one rosa, one rosa, guys.
Anawatafuta. We, nani anatafuta?
So let's tumalize game. One rosa, guys, one rosa.
Guy. Mimi badala ni drop game nime drop China but nime invite. Nimetumia Mwajei. Pole, nimedroka badala nitoe game nimetoa nini?
Oh, sawa.
Nasikia pia tutafuta.
Ah, simwambie Mwajuma tutumie invite.
Yaani mlikuwa mmekimbia. Mimi nashanga. Githaiga vile alikuwa anaongea mingi tena akakimbia, mimi ningeshangaa.
Sikuwa nimekimbia, nilikuwa nashuka tukuchukue. Nikashuka by mistake.
Ulikuwa unakimbia tukakushika tukakurudisha hapa. Hapa utoki mpaka tukuaibishe.
Haya guys, hatuaibiki. Wakidhani wamekuja kuniaibisha watashangaa.
Okay.
Haya, tuende nalo guys, everybody tap your screen, somebody tap your screen, tuende nalo.
Guys, let's start, let's start, let's start.
Everybody let's go. Guys, sasa tuende sa serious. Guys, tuko wengi sana. Please, I beg of you, nitapieni. Wacha tuitwe battalion of tapping, ni sawa. Tapini ina add max. In fact, tatu tatu kwa kila mtu. Guys, we tap. Tufanye kuongezea.
Let's tap, let's tap.
Guys, times 3, first gift times 3. Kama uko na hand hat, donut, lion,
Times three, times three. Money gun times 3, 100, anything guys, we count times 3, guys.
universe, ndege, anything, drop now times 3.
Times three, guys.
The first gift times 3, guys. Everybody attack. Tuko to 19K to 20. Guys, tap. To 20, to 20, guys, twende nalo.
Times three, guys. Buy one, two, two, Let's tap, let's tap, let's tap.
To 21K, twende nalo guys, tap. Tap. To 22K, tap guys, tap. To 22, to 23, times 3 guys, times 3.
Let's go, let's go, let's tap, let's tap, let's tap.
Thank you guys.
Guys, twende nalo everybody tapuru. Phoebe, thank you. Koi, thank you. Thank you so much for
Chicha, tucheze game gani? Ile yenye mtu akiwa mbele anawaambia mnyamaze.
My people, Please kindly tap the screen for me.
Tena mwingine akiwin tena mna hivyo.
Kindly tap the screen.
Ege. Haya, nyamazeni.
Kindly tap the screen.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.